Juzi nilipokuwa katika msikiti hapa Jamia, nilikutana na rafiki yangu mdogo sana ambaye alikuwa ameenda masomoni nchini Sudan, na akaniambia, amini usiamini, nyumba ambayo alikuwa tunaishi ilichomwa, vitu vyote vyetu vikachomeka. Ni kupitia serikali ya Kenya, kupitia waziri wa ulinzi Mheshimiwa Aden Duale, ndo tumeweza kurudi nyumbani. Hivi unavyoniona hapa, sina bazi, sina lolote. Swala hili unalizungumziaje, Profesa?
Ndugu mwenzangu, Waswahili wanasema mwenzako akinyolewa kichwa chako kitie maji. Na funzo ni hili. Tumeona walivyoathirika majirani wetu wa Somalia. Tunaona na tukushuhudia wanavyoathirika ndugu zetu wa Tigray wa Ethiopia. Hivi sasa tunaona kile ambacho kinafanyika katika nchi ya Sudan. Jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tumeilinda Kenya na tusiruhusu utashi wa nyadhifa za kisiasa iwe ni sababu ya kusambaratisha Kenya. Jana au juzi, Baba Askofu Muheria wa Kanisa Katoliki amezungumza, akawaambia wanasiasa hawa ambao tunawaita viongozi, tafakarini, ni kitu kipi mnachoking'ang'ania? Kama ni blanketi, kwa nini mnairarua? Mbona msihifadhi ili kiwe ni kitu ambacho kitatufaa sisi sote? Kenya inastahili kulindwa, na viongozi hawa, wanasiasa hawa sasa wameingia katika sehemu ambayo inatisha sana. Wanatisha Wakenya, wanatisha kizazi cha sasa na vizazi vijavyo, na kitu ambacho wanaking'ang'ania sio kutulinda wala kutukomboa. Hawataki kutukomboa, hawataki kutulinda. Kitu ambacho wanakitaka ni uongozi. Wengine wanataka kuwa marais, wengine wanataka kuwa makamu wa rais, wengine wanataka kuwa mawaziri, wengine wanataka kuwa mabalozi kwa kuwa walihaidiwa, na wengine wanalinda urais wao, wengine wanalinda uwaziri wao, wanalinda ubalozi wao. Na vita hivi vitatuathiri sisi. Wanavyosema wahenga, vita vya panzi ni furaha ya kunguru. Kunguru ni wale ambao hawaipendi Kenya, na sisi ndio panzi hawa tunaopiganishwa hivi. Tujilinde,